Inaelezwa kwamba mtu aliyekula kinyesi kibichi cha binadamu chenye vimelea vya kipindupindu ndiyo hupata kipindupindu. Huyu hapa Odas Aaron, mratibu wa afya jiji la Mbeya, akieleza kuhusiana na hilo.
Kupitia kwenye kinyesi kama nilivyosema utapata, lakini chanzo kingine ni maji. Kupitia kwenye maji, kama tutakunywa maji ambayo sio salama na vile vimelea tayari vimo kwenye maji hayo, tayari utapata ugonjwa huo. Lakini source nyingine, chanzo kingine ni chakula. Ukala chakula ambacho kimeshaambukizwa na vimelea vya ugonjwa huo wa kipindupindu ambavyo ni Vibrio cholerae, lazima utapata.
Kati ya watu 345 walioripotiwa kuwa na kipindupindu ndani ya jiji la Mbeya, idadi ya wanaume imeonekana kuwa kubwa. Nini sababu ya wanaume kuwa wengi?
Katika walioathirika 345 wanaume ni wengi kuliko wanawake. Sababu kubwa nadhani ni shughuli za kiuchumi wanazozifanya, shughuli za kiuchumi. Ukiangalia ni vijana vijana, na wengi unakuta ni kuna wauza wafanya biashara za mitumba, madereva wa bodaboda, kuna wanaokwenda minadani, ni hasa hasa hao ndio wamepata changamoto hiyo.
Ni tahadhari zipi wanapaswa kuzichukua wananchi?
Tahadhari kubwa ya kwanza ni kujisaidia chooni, tusijisaidie nje ya choo. Pili, kila mtu anapotoka chooni mara moja hakikisha anawa mikono yake kwa maji tiririka na sabuni mara tu atokapo chooni, na kabla ya kushika kitu chochote, kabla hajatayarisha chakula, kabla hajala, kama ni ana mtoto, kabla hajamnyonyesha mtoto au hajamwandalia chakula mtoto, hakikisha amenawa kwa maji tiririka na sabuni. Hapo vile vidudu na kumi viangamiza.